Na mtazamaji, baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza na wale ambao ni viongozi wa Azimio la Umoja sasa wanamtaka kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Amolo Odinga kuweza kupumzika na kuachia yule ambaye ni Daktari Stephen Kalonzo Musyoka kuweza kuendesha maandamano ya Azimio, na pia yule ambaye ni Bi Martha Karua ambaye ni kiongozi wa chama cha NARC Kenya pia kuweza kuongoza maandamano ya Azimio la Umoja, na pia yule ambaye ni katibu wa chama cha Jubilee, namzungumzia Jeremiah Kioni, kuweza kuongoza maandamano ya Azimio la Umoja, wakisema kwamba Raila sasa imefika wakati yeye aweze kuenda nyumbani na kupumzika. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ambapo baadhi ya Wakenya wanamtaka Raila Amolo Odinga kuweza kuenda nyumbani na kupumzika, wakisema kwamba Raila sasa amechoka na imefika wakati yeye kama kiongozi wa Azimio la Umoja aweze kuachia wengine. Na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wamekuwa wakisema kwamba imefika wakati mwafaka wa Raila kuweza kupumzika na angalau kuweza kumwachia Kalonzo Musyoka kuweza kuwania kiti cha urais ifikiapo mwaka 2032. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Je, unafikiria ni wakati mwafaka wa Raila Amolo Odinga kupumzika ama aendelee kupigania maslahi ya Wakenya?